Ni kuhisi kudate na mwanamke ambaye ni maarufu kama mimi ndo nimemaliza. Yeah. Yaani nilihisi kwamba mimi ndo Sitaki mtaje kwa sababu sitaki kutaja majina.
Kile kipindi ambacho uko na Tunda.
Kipindi ambacho nilidate na mwanamke ambaye ni maarufu afu nikaona mimi nimemaliza ujue. Umenielewa? Ni kipindi ambacho nilipoteza a lot of deals. Si kama kuna mtu anajua hiki kitu. Yaani anajua kupitia wewe sasa hivi. Nilipoteza a lot of deals. Nilipishana hela nyingi sana pale katikati. Kwa sababu kuna mabosi ambao wako kwenye maofisi. Yaani jina langu lilikuwa likienda kwamba tumpe deal huyo mchizi. Anaonekana huyu jamaa tukimpa deal anaendelea kuvimba na udada. Kwa ninakuja ku recognize baadaye baada ya kuachana, ndio naambia ndio maana tulikuwa tukupe michongo mdogo wetu.
Ah, okay. Kwa hiyo ndio kusema ni kama halikuwa somo mwanamke wa nyota yako.
No, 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 no. Unajua hamna mtu ambaye si mgeni kwenye mapenzi.
Of course.
Yaani hicho kitu hakuna mtu ambaye ni mgeni. Utaenda wewe kuna sehemu utakamatika. Kwa hiyo unajua ndio kwa mara ya kwanza nachora tattoo ya mwanamke, unajua zile.
Kwanza umeifuta Casto?
Sina mimi tattoo yake. Kwa mara ya kwanza unachora tattoo ya mwanamke nini, afu unaona kwamba nimemaliza huko live nini Instagram nini, pipi lote. Afu unaona kwamba mimi, afu kuna wana, afu kuna wana wanakuchana kabisa.
Afu mchongo mkali nini?
Mwanangu, mwanangu kuna kesho ujue.
Eh.
Afu ndio umevimba una fresh buda. Ule upumbavu sirudi tena.
Casto, upo sawa?
Yep. Niko poa kabisa, niambie.
Fresh.
Fresh.
Mpaka sasa hivi umepiga ngapi?
Nini hizo?
Umepiga kama bia ngapi mpaka sasa hivi?
Ah, hamna.
Uko sawa sawa?
Yeah, niko poa kabisa.
Uko fiti. Hujaonja kabisa? Watu wanasema Casto imefikia kipindi unaweza kumwambia kuna milioni 10 afu kuna kreti moja. Casto anachagua kreti moja anaacha milioni 10.
Hamna kitu kama hicho.
Sio kweli, anakusingizia.
Sio kweli. No, unajua perception ya watu mara nyingi, sijui kwa nini mtu anavyoona wewe labda unakuwa ni mtu wa kukaa baa mara nyingi, mtu anahisi kwamba unakunywa pombe. Of which is not true. A lot of deals zinaanzia sehemu tofauti tofauti na baa ni moja kati ya hizo sehemu. Umeelewa? Kwa hiyo kukaa sana baa ama kuonekana sana baa isijenge dhana ya kwamba huyu jamaa anakunywa pombe sana. Umeelewa? Najua umeniuliza hivi kwa sababu ya macho. Mimi unajua natakiwa nivae miwani in short kama ulikuwa hujui.
Ndio.
Yeah, natakiwa nivae miwani na matatizo ya macho. Yeah.
Hii ni Esports, mimi naitwa Na, lakini niko na Casto D, niko na Casto Dickson, mwamba huyu hapa. Mmemiss ni kama hajafanya interview kitambo sana. Sasa leo kwenye Esports nataka uzungumze yale yote ambayo hujazungumza kwa muda mrefu. Watanzania wana hamu sana kusikia Casto imekuwaje, yuko wapi, anafanya nini, maisha yake yakoje sasa hivi. So vile vyote ambavyo watu wanawish kuvisikia utavizungumza hapa kwenye Esports.
Okay.
Yes.
Actually mimi nipo. Yaani, unajua unapokuwa umekaa kimya, hujaonekana kwenye TV ama hujasikika kwenye radio, kila mtu anaweza akajihisi kwamba huyu jamaa hana mchongo mwingine tena. Umeelewa? Hata wewe sasa hivi hujui mimi nafanya issue gani.
Mimi sijui.
Umenielewa? Kwa hiyo nilichokifanya ni kutoka kwenye upande wa nani wa wa maisha ya kuonekana sana, sio kama umenielewa.
Maisha ya public.
Kidogo nimeamua kuwa low key, yani mtu asijue mimi nafanya vitu gani, lakini vitu ninavyofanya kwa mfano kwenye media na show yangu kama uliona nafikiri February na Januari na February iliruka TVE inaitwa Main Stock. Utakuwa uliiona. Kwa mtu yoyote akiandika kwenye YouTube ataona tu ile show ilivyokuwa. Though tukaja tukapata shida kidogo kwenye swala la hela, kwa sababu upande ambao mimi nimehamia ni upande ambao mimi nauza sana content. Yaani ninapeleka kipindi alafu tunagawana percent na media. Nafikiri unajua hiyo biashara ilivyo ngumu, kwa sababu una depend kwenye sponsor, akija ndo mgawane hela. Kwa hiyo hela yote unakuwa unatoa mfukoni kwako wewe. Sijui kama umeelewa. So nimeendaenda bado kuna wadau nashirikiana nao. Nafikiri wiki hii ama wiki ijayo tunakamilishana na PCK Entertainment ambao ndo anaanza kuisimamia sasa hiyo show kwa watu wataiona. Alafu kitu kingine ambacho nimekuja nacho naanza nacho tarehe 1. Yaani hicho sio kwa nimekuambia ningekausha.
Sasa si ni exclusive. Ndio maana.
Naanza na kitu kimoja hivi tarehe 1. Nilikiandika kwenye Instagram yangu kinaitwa My Mirror. My Mirror nika clip kadogo sana. Lakini na inawezekana ikawa picha yenye maandishi pia ambayo hayo maandishi hakakuhitaji hela sana zaidi ya bando tu. Kwamba una bando lako you can do it. My Mirror najaribu kujiangalia mimi kwenye kioo. Unapojiangalia kwenye kioo kabla hujatoka home unahisi kwamba you are perfect, si ndio?
Yeah.
Lakini unaweza ukaenda sehemu afu mtu akamwambia, jifute hapa hivi. Sasa zile ndo kasoro ambazo Wewe unatakiwa uanze kuzijua, utoe kwenye ile kuonekana kujiona kwenye kioo, njoo kwenye maisha ya kawaida kwamba je, nimejiangalia mimi kabla sijamkosoa mtu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu fulani for fun. Naweza nikaanza kuongelea wewe labda na kiangalia kioo changu, lakini nikimuona udada sio hana hizo tabia za umalaya kama vile watu wanavyosema. Inawezekana labda ni mavazi yake, inawezekana ni hivi, lakini tunao wadada ambao wana play smart sana kwenye jamii yetu. Tunawaona kwenye vioo, tunaona kabisa ni wadada wakali, lakini behind the scene ndo tunaokutana na video zao za ajabu ajabu zinazovuja. So My Mirror itakuwa ni ya kukosoa, nitagombana na watu short lakini tutajua huko huko.
sana, Tutajua mbele ya safari.
Nimejaribu kutaka kuiweka zaidi touch kwenye maisha yangu. Yaani touch vitu vyangu ambavyo nimepitia. Yaani mimi ninavyojiangalia ili mwingine asije kuwa affected.
Na uwatoe watu kwamba Casto sio mlevi vile ambavyo mnamuona hayuko hivyo. So tusubiri My Mirror, mimi pia nitakuwa wa kwanza kufanyia promo hiyo kitu, wala ni kama kitu kikubwa sana. Okay, Casto, ni kama sasa hivi safari zako za anga zimepungua kwa namna moja ama nyingine. Hatukuoni sana ukikwea pipa mzee. Umekwama wapi? Shughuli uliokuwa unaifuata kule haipo. Imekuwaje ndugu yetu mama mzungu hayupo?
Alikwambia kwamba ni mzungu ni nani?
Tunajua watu wanaishi mbele wazungu. Tanzania tumekaili hivyo.
Sio mzungu. Sio mzungu actually. Safari zipo lakini sio zile za mara kwa mara sana. As you know, najaribu ku frame out vitu vyangu kwanza. Umeelewa? Kwa sababu ile kitu ya kutoka kule job ilikuja ghafla unajua. Kwa hiyo najaribu kuangalia namna ambavyo mimi naweza kushape vitu vyangu kwanza. Ukienda kwenye manchi ya watu, nenda na mipango. Usiende hivyo bado una either kuna vitu vyako havijakaa sawa and all stuff sio.
Watu wanasema kwamba Casto kaachwa.
Na nani?
Na girlfriend wake ambaye alikuwa Ujerumani.
Sally?
Yes.
Muulizeni DM.
Umeachwa. Tukiweza tukimjibu sisi hata tujibu, wewe ndio tuambie.
Mimi sijaachana naye.
Hujaachwa.
Yeah.
Anawezaje kuvumilia kukosa kwa kipindi kirefu?
Mbona alikuwa hapo Tanzania? Ni kwa sababu tu nimekwambia naishi low life. Yaani low key life.
Kipi ambacho kimekufanya wewe utufiche sisi ndugu zako, wewe uamue kuishi maisha yako?
Tatizo mnaongea sana.
Wewe ni kioo cha jamii lakini.
No, mnaongea sana. Saa zingine sasa hicho hicho kioo ndo sababu inayosababisha My Mirror ije. Kwa sababu sio kila kitu mimi ambacho nakifanya basi kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, inawezekana na mimi hicho kitu, yani na wewe mtu mwingine naye akafanya hicho kitu.
Sisi tunatamani kuona Casto kafanya nini.
No. Najua thamani ya maisha niloishi ya kuwaonyesha watu ukubwa wangu, na najua thamani ya maisha niloishi ya kukaa kimya. Yaani nimebalance nikaona kabisa kule nilikuwa naingia chaka kuwaonyesha watu huko maboni huko kwenye yale makufuri Ujerumani nini, watu kama walikuwa wanakunja sana hivi, kwa bora ukaushe.
Watu kama walikuwa wanasema mwamba vipi inakuaje?
Yeah.
Inawezekana ndio sababu ambayo ilikufanya utoke Clouds.
No.
Clouds wa
Hapana. Kwa mtu yote ambaye anataka kuona barua yangu ya mimi na Clouds anaweza tu akaiona.
Tuoneshe basi hapa.
Yeah, siko nayo kwa sababu sikujua kama utauliza hivi. Lakini barua imeandikwa kwamba ofisi imeyumba kwenye swala zima la mambo ya malipo. Full stop, ndo reason hiyo. Watu 27 tulipunguzwa. Niko mimi, niko Perfect, kwa Jacob Mbuya, watu wengi. Kwa mtu asije akasema ah, huyu bana alipunguzwa kwa sababu sio ya kitu gani kitu gani. Nobody ambaye alikuwa yuko vizuri sana kwenye Clouds TV mpaka dakika ya mwisho anaondoka kama sisi kitaka.
Yeah, kweli.
So ni hivyo.
Hukuwahi kurudi labda kufanya mazungumzo nao tena kwa kipindi kirefu ambacho umetoka Clouds, labda tuseme sasa hivi ofisi inaweza ikawa imekaa sawa, tufanye mazungumzo nirudi tena, kwa sababu kipindi chako Sizi Kitaa ni kipindi ambacho kinafanya poa sana.
Yeah.
Watu wengi ambao walikuwa wanatamani kuingia kwenye tasnia walikuwa wanatamani kuwa kama Casto. Kodi zako, vinjunga fulani, vibuti fulani, tumemisi vitu kama hivyo. Hukufikiria labda kufanya mazungumzo tena na Clouds?
Nadhani pia kukua kwangu. Sijarudi kwamba Clouds kuambia kwamba jamani naombeni tufanye 1 2 3 4 5. Ninachokiamini ni kwamba inawezekana ni hatua ya mimi kwenda mbele zaidi. Sio kwa ubaya. Kwamba ndio maana mpaka nimewaza kwamba kuna Main Stock ambayo ni show yangu mimi kama mimi, tofauti na Sizi Kitaa ilikuwa mali ya ofisi, nimemalizana nayo, mimi nimejikataa. Lakini Main Stock is Main Stock, niko mimi na mshikaji wangu anaitwa Haji basi. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kwamba ni kukua kwangu, lakini pia umefika muda nimefanya Sizi Kitaa for almost miaka 12. Siwezi kuendelea kubaki kwenye yale yale mazingira. Hata ningekuwa bado nafanya Sizi Kitaa, nafikiri theme ingekuja kitofauti according to my age. Kwamba unavyokuwa basi na mazungumzo yako unayoyafanya yawe yanaonyesha kwamba kweli umekuwa, sio kama unaelewa.
Yeah. Okay, Casto ulikuwa ni staff wa Clouds. Ulikuwa na mkataba Clouds, ambapo wamekupatia barua wewe kuachana nao, wamefuata taratibu zote kama ofisi zingine ambazo huwa wanafuata taratibu za kuachana na staff wao.
Mimi sina noma, mimi sina noma na mjengoni. Yaani Katika mtu aliyotendewa haki, Mimi fresh.
Kwa kila kitu chako.
Mjengoni mimi nimemalizana nao vizuri kabisa.
Wadai hawakudai?
Hata mia.
Sio tukasikia bwana voices zinavuja, Casto analalamika, ndugu zangu vipi?
Amna.
Shehe tutakimbizana?
Hamna. Hakuna kitu kama hicho. Siwezi kuongelea, yani sina, naamini utendaji wangu wakati ndio ulisababisha mpaka siwezi kuwa, yani nisingefanyiwa hayo ambayo watu wanahisi. Yeah.
Sasa hivi Casto, tukitaka kumpata Casto tunakwenda direct wapi? Yani ni shughuli gani ambayo anaifanya kwa sasa?
Issue kubwa ambayo mimi na issue mbili nafanya. Ukiachana na hivyo nilivyokuambia hiyo ya main stock pamoja na Maimira ama kioo changu. Mimi nafanya sana sasa hivi biashara ya matangazo. Kwamba I can go somewhere na kukupa na create tangazo la sehemu yako, haijalishi ni bao ni sehemu yoyote. Na kwamba tu bana, hapa naweza kutengenezea 1 2 3 4 5, maisha yanaenda. Umeelewa?
Na nimekuelewa.
Kwa ndio maana umenikuta hapa.
Maeneo yako ya kujidai yani.
Umeelewa? Kwa sababu hapa najua kabisa chimbo langu ile hapo live launch. Pap mnadani. Kuna sehemu tofauti tofauti. Wakati mwingine unapotengeneza mazingira ya kukutana sana na sura zile zile kwenye huko kwenye mihangaiko yetu ya hela huko. Mnaenda mjini kila siku mmerudi ndio wale kariri watu. Unaweza ukaja huku ukakutana na watu ambao ulikuwa hujategemea kama utakutana nao. So kubadilisha sometimes mazingira kwa maana ya vile vitu unavyoviona inakutengenezea upya wako wewe hata kwa ukimya ambao mimi nimekaa. Kwa hiyo ndio maana mimi ukija huku utanikuta kwenye banda langu hapo live launch poa, sina kelele na mtu.
Hujahisi kama labda wamekufanyia vitu vya namna gani vipi hivi kukuondoa Clouds, kwa sababu tukisema sisi kitaa tunamuona Casto. Kwa hiyo wewe binafsi ukuhisi labda kuna watu ambao watu wako wa karibu wamezunguka upande wa pili ili wewe kuondoka?
Nachoshukuru Mungu sijaumbwa sana kwenye kuamini mambo ya kishirikina. Never, never, never. Siaminigi. Mimi najuaga kwamba kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinatokea kwa sababu ya kukufundisha. Umeelewa?
Yes.
Mimi naamini sana katika dini. Naamini sana kwenye dini, na ndio maana kuna watu wanakutana na mimi kwa Mwakasege, yani, nigga, uko hapa.
Unasali Casto?
Kwa hiyo Yes, of course.
Unaenda kanisani Casto?
Naenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyotokea ukivipa nafasi ya ushirikina zaidi ndio unazidi kurudi nyuma. Lakini unaposema Mungu, hili ni funzo nimelipata. Inawezekana hata hicho kitu ambacho watu wanakihisi, inawezekana mimi siishi hiyo maisha. Inawezekana mimi nikawa nakula pipi kuliko wewe.
Ndio. Unateleza ganda la ndizi.
Umeelewa? Sio ganda. Mipango tu. Mipango, kila kitu ni mipango.
Okay.
Yeah.
Maisha ya safari ndefu sana, kila mtu ana historia yake katika maisha yake. Lakini kuna kile kitu ambacho wewe mwenyewe ukikaa unajutia ni kwamba ilikuwaje nikakifanya. Ni kitu gani na ilikuwa mwaka gani?
Hicho kitu. Sema leo umeniotea sana mwanangu. Hicho kitu ni kitu kimoja. My wife anajua hicho kitu. Nakumbuka ni mwaka 2020. Bana, ilikuwa mtiti kinoma mle ndani. Ujerumani hiyo. Bonge mmoja ugomvi. Usiondoke. Mimi naambia kuna mipango naifanya yeye sasa kuna mipango naifanya wewe usiondoke. Bako nisha miss bongo tena. Kaona Nikaona bana, sikiliza usinivuruge.
Ugali mlenda hivi.
Nishasikia Angela Merkel kasharuhusu kama mtu anataka kuondoka aondoke. Kwa sababu unajua wakati naingia Ujerumani mara mwisho ndo corona inaanza. Kwa sasa tuligombana kama siku tatu hivi. Yaani mimi na force ticket irudishe nyuma ili mimi niondoke zangu. Yaani sitaki kabisa kukaa Ujerumani. Kile kitu siwezi kusahau kwa sababu ushawahi kwenda shopping na mke wako afu amuongee, yani anachukua tu kwamba anakwambia tu hii ipo. Wewe sasa unaitikia. Mpaka tunafika airport mimi naondoka. Hatuko sawa na mwana usiku. Natua Bongo nimefanya kazi yani siku 30 napewa barua kuacha kupunguzwa kazini. Mwana simu was like I told you. Baki. So ile kitu inanitafuna kichizi. Yaani kinoma kila nikimwambia naambia hivi uliwazaga nini kuniambia baki. Alafu nimerudi Tanzania ndo nakutana nao.
Pengine kwamba ungebaki usingepigwa chuma.
Sio Inawezekana yeye iko na kitu alikiona. Unajua mwanamke afu ana imani kali kinoma ya kidini na nini, inawezekana kuna kitu alikiona kwamba kasi huko anakwenda ataenda kwa kuna tatizo tu litaenda kutokea. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ndo inaniumaga kinoma noma na huwezi kuamini mpaka kesho mwanasema anasemaga wewe kaa kwanza bongo kidogo. Umeelewa?
Kula vumbi kwanza. Okay, swali la mwisho tumalizie. Na ni kitu gani ambacho ni cha kijinga sana ushakifanya kwenye maisha yako?
Cha kijinga sana ambacho nimewahi kufanya kwenye maisha yangu.
Nafikiri ni kuhisi kudate na mwanamke ambaye ni maarufu kama mimi ndo nimemaliza. Yeah. Yaani nilihisi kwamba mimi ndo Sitaki kumtaja kwa sababu sitaki kutaja majina.
Kile kipindi ambacho uko na Tunda.
Kipindi ambacho nilidate na mwanamke ambaye ni maarufu afu nikaona mimi nimemaliza kujua. Umenielewa? Ni kipindi ambacho nilipoteza a lot of deals. Si kama kuna mtu anajua hiki kitu. Yaani anajua kupitia wewe sasa hivi. Nilipoteza a lot of deals. Nilipishana hela nyingi sana pale katikati. Kwa sababu kuna mabosi ambao wako kwenye maofisi. Yaani jina langu lilikuwa likienda kwamba tumpe deal huyo mchizi. Anaonekana huyu jamaa tukimpa deal anaendelea kuvimba na udada. Kwa hiyo ninakuja ku recognize baadaye baada ya kuachana na ndio naambia ndio maana tulikuwa tukupe michongo mdogo wetu.
Okay. Kwa hiyo ndio kusema ni kama halikuwa somo mwanamke wa nyota yako.
No. Unajua hamna mtu ambaye si mgeni kwenye mapenzi.
Of course.
Yaani hicho kitu hakuna mtu ambaye yani utaenda wewe kuna sehemu utakamatika. Kwa hiyo unajua ndio kwa mara ya kwanza nachora tattoo ya mwanamke, unajua zile.
Kwanza umeifuta Casto?
Sina mimi tattoo yake. Kwa mara ya kwanza unachora tattoo ya mwanamke nini, afu unaona kwamba nimemaliza huko live nini Instagram nini, pipi lote. Afu unaona kwamba mimi, afu kuna wana, afu kuna wana wanakuchana kabisa.
Afu mchongo kali nini?
Mwanangu, kuna kesho ujue. Afu ndio umevimba una fresh. Buda. Ule upumbavu si udize.
Mpaka Casto kaongea hivyo ni kwamba imempain, imemuuma.
Hata imeuma.
Imekuuma kaka.
Sio imeuma.
Kama umepoteza deal nyingi maana yake umeumia.
No, kama unafuatilia sana kwenye Instagram yangu na kwenye Twitter, niliwahi tweet nikasema hivi, nachoshukuru Mungu sijawahi kuruka stage yoyote katika ukuaji wangu.
Yes.
Yaani unless otherwise kushiriki mapenzi ya jinsia moja ndo hicho kitu sijawahi. Umenielewa? Lakini vitu vyote si fegi, si nini, vyote takataka.
Vyote ushamaliza.
Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba sasa hivi Casto nije na likiki eti sijui nafanya kitu gani big, no. Huo ni uongo.
Guys, hii ni Esports na huyu ni Casto D, Casto Dickson. Amefunguka vingi, lakini ili uendelee kupata vitu vizuri kama hivi, uendelea kulike, kusubscribe, usisahau kucomment. Mimi naitwa Nat, till next time, bye bye.